Anayemwangalia mwanamke kwa matamanio basi tayari ashazini. Tumia huu msemo uwe silaha yako katika hiki kibaridi ambacho tuko nacho. Namaanisha nini? Ingia bafu, angalia maji, angalia sabuni, toka. Tayari utakuwa ushaoga. Vile vile na mtu ambaye atakuwa amemwangalia mwanamke na kumtamani. Ni Michael Baya Machampali, afu kama kawaida utanishukuru next time. Lakini kwa sasa hivi acha nikupatie umbea. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa blog yangu ya machampalimedia.com, basi bila shaka utakuwa umekumbana na bonge la story. Yaani story fulani ambayo imekuwa gumzo katika hizi siku tatu hivi. Story yenyewe inahusu msanii Susumila. Susumila inasemekana ya kwamba ikifika tarehe 20 mwezi huu, itakuwa siku ya Jumatano, atakuwa anafunga pingu za maisha. Yaani atakuwa anafanya ndoa kwa mara ya pili baada ya ile ndoa yake na Kibibi Salim ambaye ni mwigizaji mashuhuri hapa Pwani kutibuka. Ndoa yake ya kwanza hiyo ilidumu kwa takriban miezi 11 hivi, lakini ikatibuka, wakatalakiana mpaka wakafikishana kotini, kuvutana hapa na pale kwa sababu ya story ya upkeep ya mtoto, lakini hayo yalipita. Ikaja fikia point Susumila akasemaje, mimi sioni kama nitaoa kwa sababu naona ni kama niko na nyota ubachela. Nikikumbuka vizuri, hiyo ilikuwa kauli yake ya nafikiri ilikuwa mwaka jana hapo. Sasa basi, zile fununu ambazo zimetufikia huku mtaani ni kwamba Susumila atakuwa anaoa siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi huu. Harusi yenyewe itakuwa ya Kiswahili, yani itafanyika katika mila na desturi za Kiislamu. Itafanyika kule Chumani, na binti mwenyewe huyo ambaye amemchukua anatokea maeneo ya Malindi. Tayari Susumila ashamlipia mahari, na kulingana na data zetu zile ambazo tuko nazo, hiyo story ya mahari ama hiyo shughuli ya kulipia mahari huyo mwanamke ambaye atamuoa ilifanyika Ijumaa iliyopita. Sasa ili kilichobaki ni kwamba wako katika maandalizi yale preparations za mwisho mwisho zile za ku make sure kwamba harusi itafanikisha. Kando na hilo, ile mipango ambayo iko ni kwamba Susumila atahamisha makazi yake rasmi kutoka Mombasa hadi Chumani. Kule ndo atakao ishi na bibi mke wake. Alafu kama ni kazi za mziki atakuwa anarekodi wapi? Anarekodi Nairobi. Kwa sababu producer wake ambaye ni producer Toti alihamia Nairobi, na kule inasemekana kwamba wamekodisha nyumba yeye na Susumila. So Toti kazi yake pale anaendelea na production kama kawaida, afu Susumila atakuwa anaenda kule kufanya mziki wake. Aya basi, stories zilivyoenea kwamba Mchizen anaacha ubachela karibuni, aliyekuwa bibi yake, naongea kuhusu Kibibi hapa, pia yeye alikuwa na mawili matatu ya kusema alivyoulizwa maoni yake, alivyosikia kwamba Susumila anafunga pingu za maisha tena. Kati ya vitu ambavyo aliweza kusema ni kwamba 1, Susumila ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya vipi? Tulia, acha nikueleze. Alisema kwamba Susumila ana tabia mbaya kwa sababu hakumwalika harusi. 2, akasema ya kwamba Susumila kile cha msingi na sekondari kabisa anachofaa kufanya ni kwamba anafaa amheshimu, atulie na ampende huyo mke wake mtarajiwa. Akitumia siri hizo ambazo amemwambia, basi anaamini kwamba ndoa yake itadumu. Alafu kitu kingine ambacho aliongea na yule ambaye alikuwa anamhoji Kibibi, alisema kwamba anaomba kadi ya mwaliko. Si maneno yangu, yale mahojiano yao hata hapo unaweza kuyasikia.
Ni habari mpya. Watu siku hizi mambo kimya kimya, lakini haidhuru, inshallah jambo la kheri, na watu humove na maisha yao, na mtakia kila la kheri, iwe ndoa ya kheri inshallah.
Na mimi nampatia wosia, ameamua kuoa atulie katika ndoa yake na amheshimu mke wake na wapendane. Hilo ndo la muhimu, awe chumani awe tauni, hilo sio muhimu sana. Namwambia aache tabia mbaya ya kutokualika watu harusi. Naomba kadi.
Haya basi, Kibibi omba kadi, mi siombi kadi wala nini. Next Wednesday kama vipi nitakuwa eneo la tukio, yani nitakuwa Chumani, alafu tetesi za burudani zitakuja kutoka Chumani live nikiwa katika harusi ya Susumila. Atake asitake, mi nitakuwa. Alafu wewe hapo ulipo ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kusikia live Matukio ya harusi hiyo. Kama vipi, tupatane next week. Lakini in the meantime tupatane Facebook Machampali Media, alafu pale YouTube search Machampali Media, subscribe kwa channel yangu. Kama vipi, tupatane next week. Bye bye.